Na mtazamaji wa Faida Online TV, wakati umeweka vyeti vyako chini ya godoro, kuna wimbi kubwa la vijana ambao akili zao zinawaza tu kujitoa na kujiajiri wao wenyewe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasukuma maisha na maisha yanaenda. Faida Online TV hii leo tumetembelea kwenye kijiji cha Mtiniko kinachopatikana kwenye kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa wa Mtwara, na kukutana na vijana ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza tofali za kuchoma, tofali ambazo ni imara na zinawasaidia kuingiza kipato. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, watu waambie kwa namna gani imekuwa ikiwasaidia kusukuma maisha yao. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nami.
Jina langu naitwa Selemani Salum Chingoma, ni mkazi wa kijiji cha Maili. Shughuli za huku ni kupiga matofali.
Umeanza lini hizi shughuli?
Hizi shughuli nimeanza muda sana.
Kama kijana zinakusaidiaje?
Kama kijana zinanisaidia kuleta maendeleo ya kupunguza kasi ya kukaa maskani. Kwa hiyo nikifika huku na kuna changamoto ninazozipata za kuleta maendeleo ya familia, kwa mfano kusomesha, unaweza ukapata daftari kupitia humu.
Sawa, na pengine wateja wenu wakubwa ni watu gani?
Wanatokea Mtwara na Nguruwe na sehemu zingine.
Bei zenu zipoje?
Bei zetu tofali kwa wakati huu unavyokuwepo mgumu tunauza kama 120 kwa kila moja.
Kwa kila moja.
Mimi jina langu naitwa Ngondae Juma Mbisi, ni mkazi wa Mtiniko. Na kazi yangu, shughuli yangu ni kilimo. Ila nimekuja kujihusisha na hii kazi ya kufyatua tofali, kupunguza kidogo ugumu wa maisha. Vijana hao wamehamasika kutegemea na wanapoangalia wenzao jinsi pesa wanaipata, na wao kweli wanahamasika, wanakuja kuifanya hii shughuli.
Lakini wakati huo tunatamani kujua kwamba ili eneo umepewa tu bure ama?
Ili eneo kuna maeneo yenye maeneo yao. Tunachokifanya tunapata sehemu kama hii, tunafyetua, afu baadaye tunaelewana kama vile tunaweza kuwezekana kama unampa tofali 200, 300 kwa yule mwenye eneo. Kwa hiyo ni maelewano tu.
Okay. Lakini kipindi cha mvua hali inakuwaje?
Kipindi cha mvua kidogo hapa huwa tunaponda tu udongo, tunauacha kiangazi, kifika ndio muda wa kufyatua tofali.
Okay.
Sababu tunakuwa hatuna vibanda vya kuhifadhi zile tofali.
Lakini inawasaidia kama vijana.
Inatusaidia sana kwa kweli.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, naamini kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na video hii ambayo umeitizama hapa. Vijana wameamua kuachana kila kitu na kutumia fursa ya uwepo wa udongo huu ambao ni wa mfinyanzi kujiingiza kipato. Kupata 400,000 500,000 ni kawaida tu kwa vijana hawa. Si kuna kitu ambacho umekipata kwenye ubongo wako, kifanyie kazi. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel hii ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.